Ongezeko la kwenye nafasi ya urais, kwa maana kwamba amejitokeza mtu mmoja anaitwa Emmanuel Kimbe. Huyu yeye ameongezeka kwenye nafasi ya kugombea urais na kufanya sasa idadi waliojitokeza kuomba nafasi ya urais kufikia 10. Tangu ile siku ya kwanza alipoongoza kuchukua Jamali Malinzi, alifuata Imani Madega, akafuata Wallace Karia, akafuata Frederick Masolwa, siku ya wakawa wanne. Siku ya pili kaongezeka Frederick Mwakalebela, akaongezeka Nyamlani, wengine wakaongezeka jana akiwemo akina Shija Richard, mtakuwa mnakumbuka. Na kama leo nilivyozungumza, najua tena ni vigumu kuwakumbuka wote, lakini itoshe kusema tu kwamba 10 wameshachukua. Kwenye nafasi ya makamu wa rais wamejitokeza watano, wale wale niliowatangaza mpaka jana, akina Selasela, lakini wakitanguliwa kule na Mlamu, Michael Richard Wambula, walijitokeza pale Geoffrey Nyange Kaburu na Mtemi Ramadhani na huyu Selasela. Kwa hiyo wanafanya idadi ya waliochukua kwenye makamu kwa watano. Sasa ukiangalia kwenye urais na makamu unapata mpaka mchana huu saa 8:20 waliochukua ni 15. Kwenye wajumbe wa kamati ya utendaji mpaka sasa waliojitokeza ni 52. Na katika hao 52 nilijaribu jana kuangalia kwenye kanda mbalimbali na kuangalia makundi katika zile kanda 13. Miongoni walioongezeka leo yuko Jamhuri Kihwelo Julio ameongezeka kwenye nafasi ya mjumbe wa kamati ya utendaji Dar es Salaam, hiyo kanda ya 13. Lakini yuko vile vile Abdu Yusufan Sira, yeye anagombea kule kanda ya 7 mikoa ya Songwe, Mbeya na Iringa. Vile vile yuko George Komba, huyu ameongezeka kwenye kamati ya utendaji akiwania nafasi ya nasema ya Dodoma na Singida kanda ya 10. Katika hawa wote nataka nizungumzie turnover sasa imekuwa ni nzuri, kwa maana wanaorejesha fomu wamekuwa wamerejesha fomu mpaka sasa. Kwenye makamu wa rais wote wamesharejesha watano, lakini kwenye urais mpaka sasa ninapozungumza, mpaka sasa sisi saa 8 kasoro 20, nikiwa na maana saa 7:40, watano wamerudisha, watano bado. Ambao hawajarudisha mpaka sasa tunawasubiria, nafasi bado ipo. Yuko Athmani Nyamlani, yuko Fredrick Mwakalebela, yuko Shija Richard, yuko John Kijumbe na huyo Emmanuel Kimbe ambaye amechukua leo. Kwenye nafasi za ujumbe wa kamati ya utendaji ambao hawajarudisha mpaka sasa, hajarudisha Shaffih Dauda, Kalilo Samsoni, yuko Cyprian Kuyava, yuko Emmanuel Ashel, Azizi Khalfan, Ramadhan Nasibu, Eliki Ambakisie, Jamhuri Kihwelo na huyu niliyemtaja sasa ni Abdu Yusufan Sila. Ye George Komba amesharudisha. Kwa hiyo hizi ni updates mpaka sasa zina kwa wanafamilia mpira miguu wanaochukua na kurejesha fomu, na zoezi bado linaendelea mpaka saa 10 kamili jioni.
Labda pengine mchakato ukoje sasa baada ya kukamilika kwa zoezi hili la uchukuaji na urejeshaji wa fomu?
Na mchakato kwa mujibu wa tangazo ambalo hili lilishatolewa na kamati ya uchaguzi kwamba kwa siku ya leo ndio siku ya mwisho saa 10, kwa siku ya kesho tarehe 21 mpaka tarehe 23 kamati ya uchaguzi kitakuwa na kikao cha mchujo wa awali wa wagombea na kuandika barua za kuwajulisha wagombea juu ya mchujo huo wa awali. Kwa hiyo mchujo wa awali unaangalia pengine requirements, kwa maana kwamba unaporejesha form lazima uonyeshe risiti halali uliolipia, lazima ulete kopi ya tuseme nakala ya cheti chako cha kidato cha 4 kama sifa zinavyoelekeza, lazima ulete kopi ya nimezungumza kidato cha 4 na kopi ya kitambulisho chako. Kwa hiyo hivyo vyote ndivyo vinavyohitajika kuvileta ili unapokamilisha. Sasa ninapozungumzia kesho tarehe 21 mpaka tarehe 23, kamati ya utendaji kamati ya uchaguzi inachokifanya, wanapitia kama hivi vitu kwanza umejaza na umeainisha vizuri kanda unayowania au nafasi unayowania kama rais au makamu, alafu wanakwenda kuangalia yale mahitaji yanayohitajika kama vile cheti na kadhalika. Lakini vile vile watatoa kwa siku ya tarehe 24 na tarehe 25 Ni kuchapisha na kubandika kwenye mbao za matangazo orodha ya awali ya wagombea. Na haya yote yanafanyika kwa mujibu wa kanuni ambazo zimeainishwa kwenye ratiba hii. Kwa hiyo ratiba hii ni ndefu ambayo kwa siku ya Jumatatu wote nafikiri niliwatumia kwenye vyombo vyenu vya habari, mkifungua mtaweza kuikuta kujua hatua moja baada ya nyingine, siku moja baada ya siku nyingine, kinachoendelea kwenye mchakato huu wa uchaguzi. Lakini kumbuka kwamba mwisho ni kesho saa 10 jioni, na kwenye makamu mwenyekiti niona bado kuna jina la Rose Kisiwa, na kwenye nafasi ya katibu wa TWFA nimeona bado kuna jina la Somwe Ngitu pekee, na kwenye ujumbe wa mkutano mkuu kutoka TWFA nimeona bado kuna jina la Zena Chande. Kwa hiyo kwa kina mama nitumie nafasi hii kusema kwamba labda pengine nitoe wito kama ambavyo wamekuwa wanasema kauli mbiu ya wanawake kwanza. Na ukirejea huku kwenye kanda ya 10, ya Singida na Dodoma unakuta jina la pale la Sala Ocho peke yake. Hakuna jina la mwanamke mwingine kwenye hii kamati ya utendaji, makamu wa rais wala rais, hujakuta jina la kina wanawake. Lakini basi wanachama chao kule, nitumie nafasi hii kutoa wito kwa kina mama kujitokeza, kwa sababu bado kuna siku ya leo, kuna siku ya kesho, wakajitokeza kuwania nafasi mbalimbali ili kuja kuleta changamoto na kubadilishana mawazo na wenzao ili kuweza kuendeleza mpira wetu. Hii inasikitisha, naweza kusema kwamba kama inatokea bado hawajitokezi kwa wingi sana, kwa sababu watakuwa wana tafsiri pekee ni kwamba watakuwa wanajisaliti wenyewe.